Imekuwa mali yako Mungu, na Mungu we mwalimu wa ndoa hii, uifundishe, uihekimishe. Sasa wamebarikiwa katika damu ya Yesu, tunawatakasa na kuwasafisha kuanzia sasa wawe halali kama ulivyozungumza. Mungu wa baraka, kubariki ndoa, tunaibariki ndoa hii kuanzia sasa, na neema ya baraka iwe juu yao, neema ya baraka iwe juu yao kuanzia sasa. Tumewabariki katika jina la Yesu, amen.
Na mtazamaji wetu wa Kasumulu TV online, tuko moja kwa moja mubashara hapa saluni ya kiume inaitwa Samo. Hii ni saluni maridadi hapa boda mpakani mwa Tanzania na Malawi, ndipo inapatikana hii saluni. Ni baba shop moja ya ukweli inayotengeza maharusi vizuri sana, na leo tuko mwishoni wa kumaliza mwaka 2024. Mtazamaji wangu, leo niko na maharusi wetu hatari hawa wanaoana leo, wanaoana. Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV, niko na mtumishi wa Mungu hapa. Kaka, ongera na kupendeza.
Asante sana.
Hongera sana. Lakini umezionaje huduma za hapa saluni hapa?
Yaani nzuri, ni nzuri, nimeridhika sana.
Ziko vizuri. Kwa wanaokutazama katika Kasumulu TV, kama wewe unahitaji saluni wanaweza kafika hapa.
Yaani wafiki kabisa kwa sababu amenifanyia kitu ambacho sijawahi kukiona, lakini kwa leo nimekiona. Asante.
Watu wangetamani kujua kaka, jina lako ni nani wewe?
Watson Anyimike Mwangalaba.
Baba, leo kuna nini? Umependeza sana. Kasumulu TV wanakutazama pale. Kuna nini kaka?
Leo nabariki ndoa.
Unabariki ndoa.
Ndiyo, nafunga ndoa maana.
Umeona watazamaji pia wanatamani kujifunza kutoka kwako naye bariki ndoa. Una muda gani kwenye ndoa yako mpaka umeamua kubariki leo tarehe 25?
Nina muda nafikiri nimeingia kwenye ndoa kutokea 1999.
99.
Ndio maana leo nakuja kubariki kwa sababu baada ya kuona nimepitia mambo mengi, kwa nikajua kwamba yani sasa hivi ngoja tufunge ndoa kwa sababu nimeshajua mema na mabaya. Sasa hivi ndio maana naamua kufunga ndoa kwamba hapa tayari tumeshakuwa watu wazima, yani tumeshajuana kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ngoja tuwafundishe watoto na wao angalau tunapowaambia kwamba wafunge ndoa, maana wakati sisi wazazi sasa tumekuwa kio, ndio maana nimeamua kufunga ndoa.
Mtu asipobariki ndoa labda nini, kuna shida gani mtu asipobariki ndoa?
Asipobariki ndoa, yani kuna mengi ambayo anaweza kumtokea, ni mengi, kwa sababu mwanamke anaweza kaondoka, anaweza kaondoka labda akampata mwanaume mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuwa na sababu ya kuzuia, kwa sababu ukubariki ndoa au kuwa na cheti cha ndoa, kwa sababu zaidi zaidi kwa tendo ambalo nimejifunza hili, yani unapobariki ndoa maana yake unafunga pingu ya maisha moja kwa moja kwamba wewe ni mke wako, yani hakuna mtu mwingine wa kugusa
Ndio. Kwa ina maana unakuwa umehalalisha kabisa.
hapo, ndiye inakuwa umehalalisha kabisa kwamba ndio mke wako moja kwa moja wa ndoa. Kwa maana yake hapo hata kama mtu mwingine anaingia, maana yake ni makosa, lakini zaidi zaidi anayetambulika hata kiserikali anakuwa ndio huyo uliyefunga naye ndoa.
Bwana safi sana. Kwa ushauri wako kwa wale ambao hawajabariki kaka, pia wanaishi na ndoa zao pia hawajabariki, uko na lipi la kuwashauri?
Mimi naomba tu kwamba wabariki ndoa zao, kwa sababu kama dunia ilivyokuwa saizi, yani mambo mengi yanajitokeza.
Ndio.
Sasa usipobariki ndoa utashindwa hata jinsi ya kulijibia hilo swala, lakini ukibariki ndoa unakuwa na nguvu zote za kuongea kwamba huyu ni mke wangu, unaweza kasafiri naye ukasema kwamba tupeni cheti, mnatoa cheti kwa sababu na cheti cha ndoa.
Bwana sasa, lakini pia nyumbani naona kuna watu wengi ambao unawasubiria nyie katika hii sherehe. Labda ungewatakia nini familia yako ambao pia?
Mimi nafikiri wamekuja kushuhudia hilo tendo la kubariki ndoa, afu vile vile nawatakia sherehe njema kwamba tusherekee kwa amani, Mungu atutangulie katika yote.
Tufanikishe mambo haya yaishe salama.
Bwana sasa, lakini pia una wazazi upande wa kikeni pia wakwe zako pia ungewatakia nini pia umekuja kwenye sherehe yako?
Na wenyewe nawatakia kila la heri kwamba nawashukuru kwa kupambana, wamenibariki katika vitu ambavyo wametoa, lakini hebu Mungu aendelee kuwajazia walipochota. Kwa hiyo najua tu kwamba Mungu ametuanzishia, afu Mungu atalimaliza mwenyewe. Tunashukuru katika hilo.
Bwana sasa, lakini pia una kamati ambayo pia imepambana na wewe pia imeamua kukusapoti, lakini pia una kamati wenzako ambao
Hilo napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kazi walioifanya wanakamati, wamefanya kazi ngumu sana na wamefanya kazi ya kujitolea, na mimi mwenyewe nafikiri kuna vitu ambavyo nimejifunza kupitia hiyo kamati.
ndio sasa
Kwa hiyo Mungu aendelee kuwabariki sana.
bwana gudi kabisa. Lakini pia una mchungaji wako sasa ambaye pia naye ndo anaenda kuibariki ndoa. Ulikuwa na lipi la kusema juu yake pia?
Juu ya mchungaji nasema kwa moyo huo Mungu aendelee kumkumbuka kwa sababu amepambana, na ndio maana nimefikia mimi hapa. Nafikiri vitu vingi naendelea kujifunza kupitia mchungaji wangu, lakini Mungu mwenyewe ndio atakayeendelea kumlipa ambacho amekitoa juu yangu.
Bwana safi sana. Lakini pia una kanisa kiongozi, nani ungewatakia nini labda?
Kanisa naitakia tu mema kwamba nashukuru kwa kuniombea mpaka kufika siku ya leo, kubariki hiyo ndoa. Najua kwamba ni kanisa ndio limehusika mpaka nilipofikia mimi hapa.
Ndio. Kwa ina maana mfano ambao hawajaoana kibiblia sio vizuri, waliooana bila kubariki walikutana tu. Kibiblia kidogo inakuwa ni mistake kidogo.
Yaani kibibilia hiyo ni kosa, kwa sababu mkibariki ndoa na hilo ndio inatambulikana na Mungu.
Okay, kwa hiyo isipobarikiwa kwa Mungu kidogo inakuwa ni changamoto kidogo.
Isipobarikiwa maana yake ndio kama changamoto ambayo inaweza kutokea lolote lile, kwa sababu haijajulikanika na Mungu.
Asante sana. Lakini pia kuna watu wanatazama katika Kasumulu TV online na pia wanatumia bando zao. Hebu waambie kitu wanaokutazama, wajifunze nini kutoka kwako Bwana Watson.
Mimi naona tu wajifunze wana wao, kwa mfano kama hawajabariki ndoa, wabariki ndoa au wafunge ndoa.
Bwana, hii imeisha.
Asante sana.
Unaweza katupigia kidogo kamrusi kidogo.
Asanteni sana.
Na hapa tuko moja kwa moja saluni hii. Saluni ni maarufu sana hapa boda Kasumulu mpakani mwa Tanzania na Malawi. Samoa Baba Shop. Hii ni saluni ya ukweli. Kaka, hii saluni umeifika mara ngapi hapo dada?
Hii saluni ni mara ya kwanza yangu kufika hapa.
Ni mara ya kwanza. Umeiona mitandaoni?
Baada ya kusikia sifa zake kwamba wale watu wanafanya vizuri sana, nimeamua basi nami nifike, lazima nifike na mimi kwenye saluni hii.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Sasa lakini ulivyofika vipi umeona huduma zao zikoje kaka?
Huduma safi kabisa, yani mpaka mwenyewe nikaanza kushangaa kwamba nimeshangaa.
Bwana, kwanza mimi nikutakie tu niseme hongera kwa kuwa msimamizi, pia unajifunza vitu vingi. Kaka, kwa sababu umesimamia harusi, nasema hongera sana kwa kusimamizi wako.
Asante sana, asante sana.
Nadhani kuna huyu Mr. Wati kuna vitu ameviona kwako ndio maana akaamua kukuteua usimamie. Kaka, wewe una muda gani kwenye ndoa yako kiongozi?
Muda mwingi sana nimekaa muda mwingi sana kwenye ndoa mimi, na zaidi ya miaka 20.
Okay. Una miaka 20. Kwa ni mkongwe kidogo kwenye ndoa.
Ni mkongwe kwenye ndoa, yani nimechimba.
Bwana sasa, lakini nadhani Wati na yeye ni mkongwe, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa amevifeli na ameamua kuvitengeneza katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Wewe kaka, ndoa yako wewe una muda mwingi. Labda wewe hii swala la kubariki ndoa kaka, wewe ulishahalalisha vizuri?
Mimi nishafunga ndoa.
Ulishafunga ndoa.
Nishafunga ndoa.
Na ndio maana umekuwa msimamizi.
Ndio.
Na katika ndoa ya Kikristo ni vitu gani vizingatie watu? Maana sometimes sasa kwa kwake watu kama ndio na anaanza upya mambo yake yote yani. Ni vitu gani vizingatie vya kiroho?
Ambapo Watson anatakiwa azingatie katika ndoa ya Kristo.
Yes, yes.
Maana unajua tena Ukristo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea kwenye ndoa ya mtu.
Yeah, yeah.
Sasa ambacho Watson namshauri kama msimamizi wake kwamba ajitahidi sana kuzingatia kuvumilia, uvumilivu pia na msamaha.
Ndio. Ndio. Uvumilivu. Okay, kwenye ndoa ni vitu vya muhimu hivyo.
Vitu vya muhimu sana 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 sana.
Kakao kidogo hivi vitu umevishinda. Nadhani ndio maana kidogo unaikaa vizuri. Haleluya.
Mimi hivyo, yani hivyo ni kitu kidogo sana kwa
Bwana sasa, lakini pia kuna wengine baba hawajabariki ndoa zao.
ndio.
Ulikuwa na lipi kusema mtumishi wa Mungu ambao hawajabariki ndoa, wanasali tu wananena kwa lugha lakini ndoa
Yani mtu kama huyo mimi yani ninamshauri sana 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 tena sana kwa jina la Yesu kwamba anajitahidi sana sana kufunga ndoa.
haifungi ndoa.
Afunge ndoa, yani ndoa ukifunga ndoa maka hiyo ndoa inakubalika, yani hiyo ndoa inafahamika na Mungu kwanza. Mungu anaijua kwamba nina mtu ameoa yupo duniani ni fulani.
Okay, kwa hivi hivi inakuwa ni hata kama umeokoka hujafunga ndoa ulivuta.
Amna, yani uliyebeba kwenye rambo. Yani mimi nakushauri tu kwamba ndugu yangu hapo, yani hiyo sio ndoa.
Sio ndoa hiyo.
Sio ndoa, yani hapo nakula kibudu.
Haleluya.
Ni kibudu ndugu yangu, kibudu kabisa.
Mama we, hata kama unanena kwa lugha.
Yeah. Lugha ndo kitu gani? Eh? Lugha ndo kitu gani?
Kwa maana hujabarikiwa mbinguni haitambulikani.
Hautambulikani kabisa.
Bwana sasa, na jina lako mzima unaitwa nani?
Mimi naitwa Seti Lyson Mwakilasa.
Na wewe ni mwenyeji wa Ipande.
Ni mwenyeji wa Ipande sana.
Nadhani sasa tutaendelea kunyoa hapa hapa. Haleluya.
Hapa hapa, yani mtu mwingine akinitafuta mimi nitamleta hapa hapa.
Bwana tupungiane mkono.
Siwezi kwenda kokote zaidi ya saluni hii hapa.
Budi.
Ndio.
Hebu tupungiane mkono kaka.
Na niko tayari kufuka miti.
Tuko saluni ya kiume hii Samoa Baba Shop iko boda Kasumulu Tanzania.
Mimi naitwa Isa Rashid.
Isa Rashidi, wewe ndio unapatikana hapa Baba Shop.
Mimi napatikana Samoa Baba Shop.
Bwana sasa hii saluni baba, mtu ukitaka kufika aje kunyolewa, apite piteje na afike fikeje maeneo haya maarufu panaitwaje hapa?
Ukishafika boda ukiulizia White Stone, hata mtoto mdogo anakuleta. Ukisema White Stone,
White Stone.
White Stone bar, ukifika hapa tuna saluni. Ya tu.
Kwa wa Malawi, wa Tanzania, wa Blantyre, wa wapi wakija hapa wananyolewa hapa.
Kaka, tunapata oda mpaka watu wa kutoka Zimbabwe wanafika hapa.
Bwana safi sana. Labda kaka, sifa zenu kubwa hapa saluni ni kitu gani ambacho kidogo mnalingia ambacho kidogo kinawavutia watu hapa?
Sisi sifa yetu kubwa ni huduma zetu nzuri na hatuna huduma za kumbambika mtu bei.
Ndio.
Ulichohudumiwa ndicho utakacholipia.
Kwa nyie gharama za kusema si maharusi 300,000, si 200,000, kwa fair kabisa, mtu ambaye kiasi cha chini kabisa mnaanza na shilingi ngapi kunyolea hapa kwenu?
Hapana, hapana. Hapana. Hapa kunyoa kawaida tunaanza shilingi 3,000. Hiyo kawaida ndiyo shilingi.
3,000 shilingi. Bwana gudi kabisa. Kwa 3,000 mtu ananyolewa na anapendeza kabisa.
Yoyote yule ananyolewa kwa shilingi 3,000. Anapendeza kabisa.
Kwa wakiwa kwenye maharusi umekuja kufanya booking, gharama yake sio kubwa sana yenyewe. Ni maelewano tu.
Sio kubwa sana, ni maelewano.
Bwana gudi kabisa. Mna muda gani katika hii saluni kaka?
Katika hii saluni tuna miaka kama 16.
Wewe dada, jina lako ni nani kidogo?
Sabrina.
Sabrina.
Ndio.
Dada yuko good kidogo. Dada wewe ni mwenyeji hapa Boboda au umetoka Lutwembe kuja kufanya kazi tu hapa?
Yani mwenyeji wa Tunduma.
Tunduma. Kwa hiyo umekuja kikazi tu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni kazi kazi.
Ndio.
Bwana sasa, na labda watu wanapokuja hapo pia wanakutazama katika Kasumulu TV online, unalipi la kuambia wateja na watu wanaokutazama wanahitaji kunyoa nywele? Waambie neno.
Wasiogope. Hapa huduma zetu ni nzuri. Tunapata watu tofauti tofauti, South, Mozambiki, Zimbabwe. Watu wanatoka sehemu mbalimbali, Tukuyu, wanatoka Tukuyu wanatufuata hapa.
Okay.
Sio kitu rahisi. Yaani na huduma zetu ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri na bei zetu ni nzuri sana.
Bwana labda ni kitu gani sana ambacho kinawavutia sana wateja wenu kuja hapa, kwa sababu kidogo mko mpakani mwa Tanzania na Malawi. Ni kitu gani kinawavutia sana watu?
Ukarimu.
Okay, ni wakarimu.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana ni watumishi. Bwana. Ya kiongozi, mimi tu hata niwatakie kazi njema. Nadhani wana kazi zenu mnajitangaza zenyewe. Lakini pia Kasumulu TV online wakaribishe watu, wanasemaje watu kutazama katika Kasumulu TV.
Tunashukuru.
Waambie neno wanaokutazama kaka hawa hapa.
Bwana, mimi wana Kasumulu TV bwana, sina cha kuambia zaidi ya kuwakaribisha zaidi. Pia tuendelee kufuatilia Kasumulu TV online, tuisupport TV yetu wanaboda.
Thank you. Thank you.
Asante.
Bwana tuko pamoja sasa, tupunge mkono basi.